Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kujifunza. Sehemu iliyotangulia nilikuwa nimeisha kusema kwamba Bwana Yesu alipowatawadha wale wanafunzi wake miguu, aliwaambia kwamba nimewapeni kielelezo cha upendo, cha kupendana ninyi kwa ninyi, kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, kama vile mimi nilivyowatawadha ninyi miguu, kama vile mimi nilivyowatanguliza ninyi, ninyi nanyi mpendane vivyo hivyo, ninyi nanyi fanyianeni vivyo hivyo. Kwa hiyo hicho ndio kikawa kigezo au kielelezo cha upendo wa Yesu kwa watu. Sasa anasema nimewapeni amri mpya. Ina maana kulikuwa na amri ambayo ilikuwepo kabla ya hii amri mpya. Hii amri mimi naweza nikasema ni amri kuukuu. Sina maana kwamba ni amri isiyofaa. Ni amri kuukuu ambayo watu walikuwa nayo tokea hapo zamani. Na nitakueleza sasa katika sehemu hii hiyo amri kuukuu, yani amri ambayo imeipisha hii amri mpya, ni amri ya namna gani? Tasoma Mathayo sura ya 22 kuanzia mstari wa 37 mpaka mstari wa 40. Anasema, akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hiyo ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Kwa hiyo amri ambayo ilikuwepo, maana ilikuwepo amri ya zamani. Amri hiyo ya zamani ni Torati, yaani Torati yote na manabii wote zilikuwa na malengo ya kuwafikisha watu kwenye mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa nafsi yako yote. Ndio lilikuwa lengo la ile amri ya kwanza. Sasa kwa nini sasa analeta amri mpya? Ile amri ya kwanza haikuwa na mapungufu, ila mtu mwanadamu alikuwa na mapungufu, hakuweza kufikia viwango vya ile amri ya kwanza, hakuweza kukidhi vile vigezo, hakuweza kumpenda Bwana Mungu wake kwa moyo wake wote, kwa akili zake zote na kwa nguvu zake zote na kwa nafsi yake yote. Hakuweza kumpenda jirani yake kama alivyojipenda yeye. Kuna watu wanachekesha, wanasema sasa, unajua ili uweze kujua ni kiasi gani unampenda jirani yako, ni lazima kwanza ujipende sana wewe. Lazima umalize kwanza wewe kujipenda mwenyewe, ndipo umpende jirani yako. Kwa hiyo watu wanasema wanaweza wakaspend all their lives loving themselves, wanajipenda wenyewe kwanza mpaka wamalize kujipenda wenyewe. Sasa kile kiwango walichojipendea wenyewe ndicho watakachokitumia kuwapenda wengine. Sio kweli. Kwanza hiyo haiwezekani. Mtu kwa namna ya asili tu hana hiyo capacity ya kumpenda mtu mwingine. Tukiangalia kwenye Yohana ile sura ya 13, kwa makusudi kabisa mwandishi ameonyesha vitu vingi sana. Amesema akiwa anajua Bwana Yesu huyo, akiwa anajua litakalomtokea kwamba kesho yake atasulubishwa msalabani, na pili akiwa anajua kwamba msaliti yupo tayari kwa ajili ya kumsaliti, na huyo msaliti ni nani? Ni Yuda Iskarioti. Alikuwa tayari ameshaingiza moyoni mwake kumsaliti Bwana Yesu. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa anajua hilo, lakini akachagua kumtawadha Yuda Iskarioti. Katika wale wanafunzi waliotawadhwa, Yuda Iskarioti alikuwepo. Kwa Bwana Yesu alimtawadha, alimuosha miguu Yuda Iskarioti. Ina maana alimuonyesha kielelezo cha upendo hata Yuda Iskarioti, kitu ambacho sio kitu cha asili ya nyama na damu, sio kitu cha asili ya Adamu, sio kitu cha asili ya kina Kaini. Kina Kaini wenyewe wanajipenda wenyewe. Kaini alijipenda mwenyewe kuliko kumpenda ndugu yake, ndugu yake kabisa wa kuzaliwa. Kwa Kaini yeye alivyojipenda akaona ni bora ndugu yake afe ili yeye afaidi, ili yeye awe na fahari, ili yeye apate vile vitu labda vya ndugu yake.
Avichukue viwe vya kwake. Hiyo ndiyo asili ya wanadamu sasa hivi kabisa, yani in the natural form, kila mwanadamu, yani hesabu wanadamu 100, katika wanadamu 100, wanadamu 100 wana asili hiyo ya kujipenda wao wenyewe, ya kujitanguliza wao wenyewe, yani kwa asili tu, out and out naturally, mwanadamu anatamani apate vitu vyote yeye mwenyewe, vitu vyote viishie kwake, vitu vyote vianzie kwake, vitu vyote vimzunguke yeye. Yaani hata jua machweo na mawio ya jua yawe ni kwa ajili yake tu. Hiyo ndiyo asili ya mwanadamu. Kwa hiyo kwa asili hiyo, huyu mwanadamu hawezi kumpenda Bwana Mungu wake kwa moyo wake wote, hawezi, ataigiza tu. Hawezi kumpenda Mungu wake, Mungu Bwana Mungu Yawe kwa nguvu zake zote na kwa akili zake zote, hawezi, kwa sababu akili zake na moyo wake na nguvu zake anazitumia kujipenda yeye. Anasema kila kitu ni kwa ajili yangu, vile vya kwangu ni kwa ajili yangu na vile vya wengine ni kwa ajili yangu. Nataka viwe vya kwangu na vitaka vyote vyote viwe vya kwangu. Nataka mambo yangu tu ndio yafanikiwe, nataka mambo yangu tu ndio yanyooke, nataka mimi tu ndio nionekane kuwa bora kuliko wengine, nataka mimi ndo niwe mstari wa mbele, nataka mimi ndo nipate vitu vizuri, nataka mimi ndo nipate huduma nzuri, nataka mimi ndo nipate kila kitu, mimi ndo niwe mstari, nipewe kipaumbele, watu wote waniangalie mimi, wanijali mimi. Inaitwa entitlement mentality, yani kwamba everybody owes me something, kila mtu anatakiwa anipatie mimi vitu. Hiyo ndio akili, ndio asili ya wanadamu, na hiyo asili haingeweza kubadilishwa na hii amri na Torati na manabii wote, singeweza kubadilisha hiyo asili. Ndio maana Bwana Yesu akaleta amri mpya. Amri hii mpya inaanza kwa kubadilisha asili ya mtu. Ule upendo anaousemea Bwana Yesu amesema, pendaneni, amri mpya nawapa, pendaneni kama vile mimi nilivyowapenda ninyi. Kwa hiyo mnao mfano wa jinsi ya kupendana, mnao mfano wa jinsi ya kupendana. Kwa hiyo kwa sababu ya ile asili ya uharibifu, asili ambayo mtu anayo tu kwa asili, ni kwa asili ya damu na nyama, mtu hawezi kuitimiza hiyo amri ya kwanza, pende Bwana Mungu wako halafu mpende jirani yako kama nafsi yako. Hawezi, kwa sababu kwanza kabisa watu hata hawajui jinsi ya kujipenda wao wenyewe, yaani nafsi zao tu hawazipendi. Nataka nielezee kidogo hapa kwa nini hawazipendi nafsi zao. Kwa sababu hawana mwongozo wa kuzipenda nafsi zao. Watapendaje? Yaani watapendaje nafsi zao? Wamekuwa katika mazingira ya kukataliwa, kwa sababu Mungu alivyoumba wanadamu, alivyoumba watu, aliumba mazingira ya upendo. Watu wanapoanza kuishi, baba na mama wanapoanza kuishi, Mungu aliumba mazingira ya upendo ambayo yamepotoka sana siku hizi, lakini kusudio la Mungu lilikuwa ni upendo. Kwa hiyo watu wawili wanapokutana kuoana, wanakuwa wanapendana, yaani ile kiasili wanakuwa na mvuto kati yao, wanafurahiana. Hivyo ndivyo Mungu alivyokusudia. Najua sasa hivi kuna upotovu mkubwa, inawezekana watu hata hawapendani, wakakutana ukawa na kila mtu ana convenience yake kwamba bwana, mimi naishi na huyu kwa sababu moja mbili tatu, zitakapotimia hizi sababu zangu naachana naye. Kwa hiyo hakuna kupendana, hapendwi mtu hapo, inapendwa pesa. Hiyo ni vision ya upotovu, ni vision ya upendo ambayo imepotoka. Lakini Ile ya Mungu mwenyewe ilikuwa ni kwamba mazingira ya Mungu kuwaumba watu, baba, yani mtu mume na mtu mke, ni ili wapendane, halafu wakiwa ule upendo ule kati ya mtu mume na mtu mke, ule upendo uweze kuhamia sasa kwa watoto wao. Kwa watoto watakuwa wakiwa na kielelezo cha upendo kwenye nyumbani kwao pale. Kielelezo cha upendo kitatoka nyumbani kwao. Hawatatafuta sehemu nyingine, hawata Google kwenda kutafuta hivi upendo ukoje. Hawahitaji kuona movie ili wajue jinsi watu wanavyopendana, kwa sababu wataona moja kwa moja, baba anampenda mama, wako okay, wanafurahiana, kuna utoshelevu wa upendo ndani ya nyumba. Lakini watu wa siku hizi imekuwa ni ngumu, kwa sababu watoto watazaliwa kweli, wanaweza wakazaliwa na baba na mama kabisa vizuri, wanapendana, lakini wakienda shule watakutana na mazingira ambayo hayana upendo. Wataanza kujifunza vitu ambavyo sio vya upendo. Watajifunza kutoka kwa watoto wengine ambao wenyewe hawana upendo, au walimu wanaowafundisha. Walimu wengi wao wenyewe hawana upendo, yaani walimu ni desperate people, wanaondolea hasira zao kwa watoto wa watu wengine. Imetokea mara nyingi sana hii. Kwa hiyo you don't expect kwamba hii nature hii nature, natural nature, asili ya damu na nyama ikawa na ule upendo wa Mungu ambao ndio huo utatumika kumpenda Bwana Mungu kwa akili, kwa moyo na kwa nguvu na kwa nafsi, na kumpenda jirani yake kama anavyoipenda nafsi yake. Kwa hiyo hiyo ilifelia hapo, failure ilianzia hapo, kufeli kulianzia kwenye mtu, kwenye asili ya mtu. Tuendelee sehemu inayofuata nikiwa naendelea kuelezea namna hii ya upendo wa kwanza ule ambavyo upendo sio upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza ni wa Bwana Yesu. Sasa hivi anasema msiuache upendo wa kwanza, ni huo wa Bwana Yesu, ule upendo mkuukuu. Nitataka niendelee kuelezea zaidi.